Hii ni Knews Habari.
Hii ni Knews24, karibu kwenye exclusive interview, na leo tuko hapa na Patrick Mwalunenge. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji wa mbolea za ruzuku inaitwa Bens Agrostar Limited, na tutaenda kuzungumza naye mambo mengi hasa kuhusiana na mbolea ya ruzuku. Tunajua tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Mr. Mwalunenge, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyotutambulisha, mimi naitwa Patrick Mwalunenge, ni mkurugenzi wa kampuni ya Bens Agrostar, lakini pia mjumbe wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA.
Tuanzie hapa kuhusiana na swala la mbolea ya ruzuku. Tumeingia kwenye msimu wa kilimo sasa hivi hali ya mbolea ya ruzuku kuanzia kwenye usambazaji ikoje mpaka sasa?
Ni kweli msimu wa kilimo umeshakaribia, na sisi kama Bens Agrostar ni wasambazaji wa mbolea hasa hiyo mfumo wa ruzuku, na tupo nchi nzima. Iko mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri, sasa hivi tunayo mbolea ya kutosha, na sisi ni mawakala wa mbolea kutoka kiwanda cha Intracom Dodoma. Ninavyoongea hivi sasa hivi kuna zaidi ya tani 20,000 zimeshazalishwa iko kiwandani na uzalishaji unaendelea. Kwa hiyo kwa swali lako unaoniuliza, ni kwamba tumejiandaa vizuri, wakulima tu wachangamkie fursa, wajisajili, na najua tayari pia usajili unaendelea, lakini waendelee zaidi na wapate ile namba ya kulima. Sababu ukiongelea mbolea ruzuku, maana yake serikali imeweka pesa.
Ndio.
Kwa sababu pesa serikali imeweka pesa, maana yake kuna utaratibu maalum wa kuipata na mbolea, ambayo mojawapo ni pamoja na kujisajili ili waingie kwenye mfumo apate namba, pia wawe na ile OTP ili waweze kupata mbolea.
Na mbolea tayari imeshasambazwa kwa maana ya kwenda kwenye yale maeneo ambayo wakulima wanaweza wakapata mbolea, kwa maana yale maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya wakulima kwenda kuchukua mbolea.
Nataka kutumia utaratibu wa tofauti kidogo, au nataka mbolea iende mpaka kwenye level ya kata. Sababu hayo ndio maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, malengo yake ni kwamba anataka mbolea ifike kwenye level ya kata, na sisi tunatia maelekezo, tumeshaanza utaratibu. Nikianza kukuambia sasa hivi ni kwamba maeneo ya Kyela, Isopelo, Chunya, Mbarali tayari mbolea imeshakwenda, na tumeendelea kuongea maeneo mbalimbali, kutembea vijijini hivi hivi, wadau mbalimbali ambao wanahusika kwenye kupata mbolea katika kata. Ili nao mikataba midogo midogo ili waweze kusaidia kusambaza.
Mkoa wa Mbeya ndio unaongoza kwa wakulima kujiandikisha, ikiwa na zaidi ya wakulima 200,000 wamejiandikisha kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku. Mmejipanga vipi sasa kuhakikisha changamoto kama iliyojitokeza mwaka jana ya uhaba wa mbolea hatuioni tena msimu huu wa kilimo?
Sasa hivi mbolea inatoka hapa hapa Tanzania. Kiwanda kinazalishwa. Unajua msimu wa mwaka jana ni kweli kulikuwa na changamoto ya mbolea, sababu mbolea nyingi ilikuwa inatoka nje ya nchi. Lakini naendelea kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais ambaye yeye ndio kinara namba moja, amefanya initiative kubwa ya kuhakikisha kwamba kiwanda cha Dodoma kile kinaanza kuzalisha hapa Tanzania. Maana yake nini? Kwamba mbolea sasa hivi ukiwaambia wale watu wa Intercom tunataka tani 10,000 ndani ya siku mbili zilizozalisha, wana uwezo, kwa sababu kwa lisali moja wanaweza kuzalisha tani 200. Kwa maana yake ni kwamba tatizo la mbolea halitakuwepo. Hii iliyokuwepo hapa itakwenda huko, lakini pia wataanza tu kuendelea kuleta magari kutoka Dodoma, wataanza kuileta mbolea baki inatoka kuzalishwa, inafikia magari, inafikia. Kwa hiyo hili tatizo lililotokea hili msimu ya mwaka jana mwaka huu hadi moja kwa tafutana mbolea. Ila pili, ni swala la mfumo. Mfumo sasa hivi tumeuimarisha vizuri kabisa, hautapata na changamoto hizo mara siku hii baba haisomi au kwa sehemu kubwa ni matatizo.
Tumeona kwenye baadhi ya vijiji, kata, na umesema sasa hivi kutakuwa na mbolea itafika mpaka huko, yani itasambazwa mpaka huko. Kulikuwa na changamoto ya mbolea kuto kufika kwa wakati. Wananchi wanalalamika kwamba muda wa kupeleka mbegu shambani ulishafika, lakini mbolea inakuwa bado haijafika na pembejeo zingine. Msimu huu tayari tunazungumza saizi, mvua zimeanza kunyesha, wakulima wameshakwisha kuandaa mashamba yao. Kuna baadhi ya maeneo ambayo mvua zikianza kunyesha kunakuwa na ugumu wa ufikiwaji kwenye baadhi ya kata. Kwa mfano ukiangalia kule Mbarali na maeneo mengine. Mmejipangaje hapa?
Hilo ni tatizo kutokana na miundombinu iliyopo, lakini kwa mazingira yaliyopo kwa sasa barabara nyingi zinapitika. Serikali imejitahidi Watu wa TARURA watengeneza barabara wote vijiji iweze kupitika, ni maeneo machache sana. Lakini hata hivyo ikitokea hiyo, tutasogeza kwenye kata ambazo zipo jirani ili wakulima waweze kuipata hiyo mbolea yao karibu na eneo hilo, ili kupunguza hiyo unayoongelea kwamba pate maeneo ambayo barabara zisipitiki. Lakini wito wangu kwa wakulima, wasingojee mpaka mvua ichanganye barabara zipite kabisa, mbolea zipo. Wale vizuri wakanunua kabisa mbolea na iweka, ili ikitokea changamoto ya mvua au barabara zingine hazipitiki, basi wawe na mbolea yake tayari kupeleka shambani. Huo ndio wito wangu na usisitiza kwa wakulima.
Mbolea ya FOMI ambayo ndio mtakuwa mnaisambaza, vipi wakulima tayari wana elimu ya matumizi sahihi? Kwa sababu maeneo mengine wanakutana na changamoto ya mkulima labda amechanganya mbegu na mbolea, hali inafikia ule mmea unakufa ama ile mbegu inakufa kwa sababu amechanganya pamoja. Elimu pia mnawapa ya matumizi ya hizi mbolea?
Elimu ni kitu cha msingi kwa wakulima, na tumeshafanya hivyo, tushazunguka maeneo mengi. Kwanza tulitrain wale agro dealers, yani wasambazaji wadogo wadogo, tulishafanya hizo training hapa hapa Mbeya. Tuwe kufanya mafunzo kwa wale agro dealer wadogo, kama hapo muuzia mkulima amwelekeze hii mbolea inafanyaje kazi na jinsi gani ya kuiapply kwenda mlodoni. Tulishafanya hivyo kitu. Hili la pili, hata wakulima wenyewe pia baadhi ya maeneo mengi tumeshafika na pia hapo mafunzo. Lakini hatuishii hapo, tutaendelea pia kufanya hivyo. Wakati tunawasambazia, nisema wakati tunaenda kuwapelekea kule kupitia magari yetu sisi, wataalamu pia watapelekwa wapi, hata mkulima pia anavyoelimisha namna gani anapenda kuitumia ili aweze kupata matokeo bora kabisa na kuongeza tija na kuongeza kipato. Na nawahakikishia wakulima kwamba wakitumia hizi mbolea za FOMI hawatajuta, kwa sababu mavuno yatakuwa ni mengi, watapata mapato mengi sana na tija itaongezeka, na mwisho wa siku mama yetu na Dr. Samia Suluhu Hassan anataka wakulima watajirike kwenda kupata pesa.
Moja kati ya changamoto ambayo wakulima pia wamekuwa wakiitaja wanapofuatilia mbolea ya ruzuku ni pamoja na foleni kubwa wakati wa usubiriaji wa mbolea ya ruzuku, wakitaja sababu kwamba wamekuwa wakiambiwa mfumo, mfumo, mfumo. Maboresho yakoje kwa msimu huu?
Sasa hivi sina kuboresha ndio maana nimeanza kuzungumza toka mwanzo. Pia ni mjumbe wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea.
Ndio.
Ukiongelea mfumo, sisi ndio wenye mfumo. Kwa hiyo na kofia mbili. Tumefanya maboresho makubwa sana. Safari hii ile jambo halitajitokeza tena la matatizo ya mfumo. Kila kitu kipo intact. Unajua kila jambo ikianza mwanzo inakuwa changamoto yake. Mwaka jana ilikuwa ndio mwanzo mfumo umekuwa wameanza kutumika rasmi mwaka jana. Kwa hiyo bado vitu vingi sawa, lakini kupitia wataalamu wetu wa TFRA wamefanya kazi kubwa sana ya kuboresha mfumo. Nina imani na nina uhakika kwamba hizi changamoto hazitakuwepo tena, changamoto za mfumo. Na wito wangu ndio uliosema, nasisitiza zaidi wakulima, usingojee mpaka mvua zimenyesha tutaenda kwenye foleni kubwa ya kununua mbolea. Mbolea zipo tayari kwenye maghala, zipo kwenye vituo. Mawakala wote wana mbolea, kwa hiyo waende wakanunue mbolea sasa hivi kabla haijawa tuseme hauja nani, kabla yani watu wasiwe wengi sana. Wakati mwingine mfumo unakuta unaelemewa kutokana na watu wanakuwa wako wengi wakati mmoja wananunua mbolea. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi mtu achukue mbolea yake sasa hivi mapema na kwenda namba yake ya mkulima, anaenda nunua mbolea yake, anaenda kuhifadhi, anasubiri mbolea mvua inyeshe apande, kuliko wanakuja wakulima 1000 au wakulima 500 kwa wakati mmoja kwenye duka kuingia mbolea. Hii ndio huwa inaleta changamoto zingine hizo za kuwa na queue kubwa na kuona kwamba labda hawahudumii kwa wakati. Lakini ni vizuri kwa sababu sasa hivi tulishatoa maelekezo sisi kama mamlaka kwamba mawakala wote wahakikishe mbolea ziko kwenye vituo mapema, na hilo limefanyika toka mwezi wa 9, mbolea ziko tayari kwenye baadhi ya mawakala.
Na ikitokea kwa sasa mkulima amepata changamoto, yawezekana ikawa ni kwenye mfumo ama mbolea bado haijafika kwenye baadhi ya maeneo, nani wa kuwasiliana naye?
Wasema sisi ofisi yetu ipo hapa Mafiati muda wote, nafunga toka saa 1 kamili mpaka saa 4 mpaka saa 1 wakati mwingine nafunga, kwa sababu ni msimu wa kilimo kwetu. Siku wazi pale na vile pia kataja na hapa Kasingi option.
Ndio.
Ya pili kuhusu swala la mfumo, swala la TFRA inayotuhusu sisi mamlaka, tuna ofisi yetu ya kanda iko hapa Mwanjelwa. Na pia nayo nitatoa namba ya simu kwa wawakilishi wa kanda Mr. Sanga, meneja wa kanda yupo.
Mr. Patrick, tukumbushe sasa mawasiliano inapotokea mtu amekumbana na changamoto ya pembejeo.
0787 76 53 28. Hiyo ndio namba mkulima anaweza kupiga kama kutana na changamoto ya mbolea haipati au ana tatizo lolote la mfumo, Huyu bwana atajua coordinate na nani.
Na mtazamaji wa Knews24, tumetoka kumaliza exclusive interview hapa na Patrick Mwalunenge. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Bens Agrostar Limited kutoka hapa nyumbani kwake jijini Mbeya. Mimi ni Godwill Kamendu, mpaka wakati mwingine.
Hii ni K News habari.